Shabani, habari yako?
Nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama leo. Alhamis tulivu, tunashukuru Mungu, mipango inaenda.
Bwana Shabani, zimebaki siku 4 tu kuelekea albadili kubwa ya kuiombea Simba, yaani kwenda kumshtakia Simba kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mambo ni mengi, watu wameonekana wengine wakipinga swala hili, na kutokana na mitandao ya kijamii tumeona ukisisitiza kwamba kama unajijua ushaiki kuihujumu Simba usisogee eneo la tukio. Unawaambiaje siku 4 hizi zilizobaki?
Sisi hatufanyi kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Hatufanyi kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwa imani za kila mtu tunaisaidia klabu yetu ya Simba pale tunapopaweza. Kwa hiyo nadhani kuna watu wanabeza, kuna watu wanazungumza maneno mengi ya kejeli, kuna watu wanazungumza vitu vingi sana vya kama kukashifu ili mradi kutukatisha tamaa na kuturudisha nyuma. Ila mimi niwaambie, kila mwanadamu anamuomba Mungu wake kwa kila jambo ambalo linalomkuta. Mwingine anamuomba kwa mema, mwingine anamuomba kwa mabaya. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu wetu kwa kuikinga klabu yetu ya Simba kwa wale ambao wanafiki na wabaya kwenye timu yetu. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini watu wanalikataa hili swala. Ila wana Simba kuna kitu cha kujifunza hapa katikati. Ukiona mtu anapinga kitu chenye kuiombea timu yako, basi huyo ndo munafiki namba moja. Ndio maana hata tulivyozungumza hili jambo tulisema kwamba tunahitaji wana Simba wote wafanye, hatukumtaja mtu na hatukusema wote tushirikiane hapa tulipokuwa sisi, hapana, ila tumekumbushana kwamba wote ni wajibu wetu kufanya nchi nzima. Sasa maneno yamekuwa mengi, watu wanasema, watu wanajigamba, watu wanasema hakuna lolote, sisi tuseme hakuna lolote kama wao wanavyosema hakuna lolote, lakini kila anayemuomba Mwenyezi Mungu basi majibu yake huyapata, na Mwenyezi Mungu ndo anatoa majibu. Sisi tuna vilio, tunataka kufuta machozi ya wanasimba, tunataka kufuta vifo vya wanasimba wanavyopoteza, tunataka kufuta kila kitu ambacho wanasimba wanakilalamikia. Sasa watu wanavolia kwa sababu timu inafanya vibaya, watu wanavokufa, watu wanavyopata masikitiko kwa sababu ya Simba kufanya vibaya, alafu kuna watu wanatoka hadharani wanatamba wao ndo wana chanzo cha Simba kufanya vibaya, halafu unataka kufanya kitu fulani, anatokea mwana Simba mwenzio anapinga, anasema hilo haliwezekani. Kwa kweli huu ni msiba, msiba sana mkubwa, lakini sisi tuwaambie tunaamini Mwenyezi Mungu yupo na tunamuomba Mwenyezi Mungu timu yetu ikae kwenye mikono salama, tukirudi kwenye ligi turudi tukiwa na nguvu, kwa sababu sasa hivi ligi imesimama. Tunasikia viongozi wetu wanafanya vikao kila siku, tunasikia anatafuta mwalimu, tunasikia dirisha dogo wanaongeza wachezaji. Wewe mwanachama na mshabiki unajipangaje kuelekea ligi ijayo? Sisi tumejitathmini tukasema kwa nafasi yetu uwanjani tunaenda, ila na sisi kwa nafasi yetu ngoja tuwaambie na wengine, tumuombe Mungu timu yetu iende kufanya vizuri. Anayebeza Mwenyezi Mungu amsaidie, anayepokea hili Mwenyezi Mungu amsaidie. Ila tunachowaambia, kisomo tutafanya, na kama mwanadamu ndo mkubwa zaidi ya Allah, basi kisomo chetu hakitopokelewa wallahi. Kama Allah, kila mtu anamwamini Mwenyezi Mungu yupo kwa imani yake, basi Mungu ataenda kupokea kilio chetu, na inshallah kila mwana Simba aliyelia machozi yake yataisha, kila mwana Simba aliyekufa atalala alipo akiwa salama, kwa dua na kisomo tunachoenda kukifanya cha kuwaombea wabaya ambao wanasababisha wengine waondoke duniani. Hatukatai kufungwa, kufungwa kupo, lakini inaonekana kuna watu sisi baada ya kupoteza mechi wao ndo wanasema ndo chanzo kwa maneno ya kashfa, lakini vile vile inaonekana kuna vitu vimefanyika kwenye timu yetu. Sasa sisi hatuna sehemu ya kwenda kulia. Waliolia machozi yakaonekana tumeyaona, waliokufa wenyewe mashahidi, na wengine mpaka leo wamepata matatizo makubwa sana kwa sababu ya Simba. Niwaambie wana Simba, kilio na machozi ya watu waliyetoka, misiba ya watu waliofiwa na wale waliotangulia mbele za haki, sisi tunamshtakia Allah kwa wale ambao wanatufanyia mabaya. Kama tunafungwa kimpira, tunasema sisi tunaridhia.
Tunajua mpira una matokeo matatu. Kila mwana Simba ana imani mpira kuna kushinda, kutoka sare, tukio la mwisho kufungwa. Ila kuna watu wanalazimisha tufungwa kwa maslahi yao. Sasa hawa watu hawa sisi ndo tunakwenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba tupokelee kilio hiki cha machozi ya wanasimba. Ya Rabbi, tunakuomba tupokelee kilio hiki cha watu waliokufa waliolala mbele ya haki yako Mwenyezi Mungu, mbele ya kaburi cha wanasimba. Ya Rabbi, tunakuomba, kuna watu wanalia kwa sababu ndugu zao na vipenzi vyao vimekufa kwa sababu Simba imefanya vibaya. Machozi yale kwenye kisomo hiko tutaenda kuomba ya Rabbi, kila aliyetukosea kwa kutufanyia mabaya ili sisi tupate madhara haya, basi ya Allah tunakuomba umlipe huyo mtu. Na ndio nia yetu. Sasa kama kuna mtu anabeza, hatumkatazi kubeza, ila tunasema kila mtu anazikwa na sanda yake. Hakuna sanda ya mtu mmoja ikazikwa na watu wawili. Sanda anazikwa na mtu huyo mmoja. Sasa kama sanda anazikwa na mtu mmoja, wanatufanyia mabaya, wallahi wallahi tunaomba Mwenyezi Mungu hao wanaotufanyia mabaya, tukikaa chini tukakunja goti tukakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba tupokelee dua yetu inshallah.
Bwana Shabani, tukiachana na swala la dua, jambo lingine ndani ya Msimbazi ni rungu la TFF kuwadondokea watu wawili Kante pamoja na Soa. Na wakati mnamsajili Soa mlisema tabia zake mkabidhiwe nyie. Imekuwaje, shida nini?
Kwanza niwape pole wachezaji wangu kwa sababu wachezaji tegemezi na wamefungiwa kwa makosa tofauti. Kosa la Jonathan Sowah kila mtu kaona, nadhani ni haki yake. Na makosa ya kimpira sio Soa peke yake. Kuna watu wengi wamefanya makosa. Nadhani hata wachezaji wakubwa wanafanya makosa na wanafungiwa. Sio kwa sababu tumemsajili Soa tukasema kwamba Soa hawezi kufanya makosa. Yeye ni binadamu na unapokuwa kwenye tempa ya mechi lolote linaweza likafanyika. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Soa kashafanya kosa. Simba ina utaratibu wake na ina viongozi wake. Nadhani watakaa na Soa chini, watamwambia anapokuwa kwenye mechi kuna baadhi ya vitu havipunguze. Lakini nimeona adhabu ya Alassane Kante sijaridhika nayo, sijaridhika nayo, sijaridhika nayo. Sijaridhika nayo. Nimerudia mara tatu kwa sababu wamefanya uonevu kwa Alassane Kante, kwa sababu kosa lake halikustahili kufungiwa kwa mechi zile tano. Lakini kwa sababu wao wameamua kumfungia na ndo bodi ya ligi. Mimi niseme tu walichokifanya kwa Alassane Kante wamekosea. Kama kuna uwezekano waangalie tena adhabu, sio waliompa ile. Na hata kitu kingine ambacho kinachosikitisha zaidi, kuna wachezaji wamefanya makosa zaidi alofanya Kante, lakini hawajafungiwa. Himid Mao kafanya kosa baya sana tena kwa Alassane Kante, lakini hajafungiwa. Tumemuona golikipa Djigui Diarra mechi ya Mtibwa, kadaka mpira yuko mwenyewe peke yake, kamfuata beki wa Mtibwa, si mshambuliaji, kamsukuma kampushi kwa kutumia kiwiko maksudi, lakini adhabu hakuna. Sasa kama sheria zilipendekezwa na viongozi wetu wa vilabu, basi zifate na kwa watu wengine. Adhabu ya Djigui Diarra iko wazi kabisa, lazima afungiwe kwa sababu Diarra kashadaka mpira, mshambuliaji anatoka kwenye eneo la tukio, anaenda kujipanga ili mpira akiupiga Diarra uzuie, kaenda kampush na kipepsi maksudi, lakini adhabu sisi hatuoni. Kante sijaona kosa, Himid Mao kampiga mtu maksudi, lakini adhabu kama wanataka kufuata hizo sheria wanazosema, basi ya wachezaji wawili na wenyewe wafungiwe ili sheria ifuate mkondo wake na kila mtu aridhie. Lakini kwa Jonathan Sowah niseme Simba hatujakosea, na tuwaambie hatujakosea kumchukua Jonathan Sowah. Adhabu hazijaanza kwa Jonathan Sowah peke yake, wachezaji wengi hata wakubwa washae kufungiwa. Kwa hiyo sio kufungiwa Soa, naona watu yamekuwa maneno mengi, mara tu tuliwaambia, mara si tulifanya nini, mara tuliongea, maneno mengi watu wamesema, lakini tuwaambie kwa Jonathan Sowah hatujateleza. Ni mchezaji mzuri na alichokifanya ni makosa ambayo yanatokea kwenye mchezo, hata binadamu mwingine ulifanya.
Bwana Shabani, tumalizie na hili hapa nikinukuu kauli yako mwenyewe ukisema kwamba cheo chake anakitumia kuichafua Simba. Rais wa heshima wa Dar es Salaam Young Africans kuwatolea mfano mbele ya FIFA.
Kitendo hiki wakipendezwa nacho, shida ni nini? Kwani migogoro hamna Simba?
Kwanza sina hakika kama yeye ni rais wa vilabu, kwa sababu na kama kweli ni rais wa vilabu hajui majukumu yake. Rais wa vilabu maana yake ni kutetea vilabu, kuzungumzia vilabu kwa mambo tofauti. Kabla ya kuonesha mkutano wa klabu ya Simba ambao ulitokea sitofahamu kuhusu mabadiliko ya katiba yao, kuna hoja nyingi za kuzungumzia. Leo vilabu vyetu duni. Katika vilabu vya Tanzania vinavyoshiriki ligi kuu, vilabu ambavyo vinavyomiliki 90% au 100 ya matekelezo ya mpira duniani vinaweza vikawa viwili au kimoja. Inawezekana Azam ndo ametimiza kila kitu kinachotakiwa kimpira. Inawezekana timu gani nyingine sioni, labda hata Singida, labda Fountain au labda yani sijui, na hata Coast uwanja Mkwakwani ni uwanja wa CCM.
Fountain Gate ana uwanja wake, Union
Lakini Azam wana uwanja wa mechi, wana uwanja wa mazoezi, wana jimu, wana kila kitu kinachotakiwa. Wamejitengeneza kimpira. Sawa. Lakini vilabu vyetu kuna vitu vya kuzungumzia, sio mgogoro. Simba haina mgogoro huo kama anavyosema yeye, lakini anatuchafua. Yeye anatawala kibabe. Kuna watu hawamtaki. Tena wenyewe ni klabu wakongwe. Leo hawa watu wengine wanaongeaongea hawaijui Da Young Africa. Anayejua Da Young Africa ni mzee Ali Magoma. Magoma anaizungumzia kila siku na tawala za huyo ambaye wanaomuona wao ni Mungu mtu, na anafeli katika tawala. Na anazungumza vitu ambavyo viko kiuhalisia. Anaingia madarakani, aliwaahidi vitu vingi sana. Mpaka leo hamna alichotekeleza hata iko kimoja. Hiyo migogoro anaosema yeye, Simba leo ingekuwa ina mgogoro huo, leo Simba tunaweza klabu bingwa na yeye. Leo Simba kwenye ubora tuko namba 5. Leo Simba kwenye CECAFA, vilabu vyote vya CECAFA Simba namba 1. Yeye ambaye anayetamba ana mgogoro, kaweka picha
tena ya kwako.
video yake ya kitumwa, mashabiki wake ambao wanamsujudia wale wamembeba mabegani. Huyu sio sultani, si atariki sultani nchi hii. Kaweka video kabeba mabegani na wale anawapa supu ya bure. Alafu kachukua video yetu ya mkutano wa juzi ambao tunazungumzia mijadala yetu ya katiba, sio mgogoro. Kaenda kuweka akasema klabu yetu ina mgogoro. Yeye klabu yake ina mgogoro wa mambo mengi. Lakini kuna watu wanakingia kifua migogoro, kuna wanachama wanalalamika kwenye klabu yao mpaka leo, na wao ndo wakongwe. Yeye alichowakusanya wale ambao wanahitaji watoto wao walipiwe ada, amekusanya wale machawa wanaopewa supu za bure, ndo wamemzunguka, anajiona yeye mwamba. Aliwaahidi siku 90 kujenga uwanja. Leo ana miaka karibia 4 5 kajenga uwanja. Kuna watu wanalalamikia hilo kwa sababu hawaoni supu ya bure, wanataka maendeleo ya klabu yao. Bora marhum Yusuf Barabu Manji alipaka rangi jengo lile, alitengeneza vitanda kwenye jengo lile, au uongo? Akalifanya jengo likawa kwenye mandhari. Yeye yule kafanya nini mpaka aone si klabu yetu ina migogoro, yeye klabu yake ndio imeenda vizuri. Wachezaji wanawapeleka FIFA kila kukicha, wanawadai pesa. Rais wa vilabu anadaiwa na klabu yake pesa, vilabu timu yake imepelekwa mahakamani mara ngapi na FIFA na wachezaji wanadai pesa. Sasa kama mimi ndo maana nasema inawezekana cheo alichojipa sio chake au ajui mamlaka yake. Tumwambie Simba ni klabu kubwa sana, sio klabu ya kuchezea chezea. Awe na tahadhari sana anapozungumzia Simba Sports Club. Kama ana hamu ya kuzungumza azungumzie watu waliowanunua, sio sisi. Wao mashabiki wao wamewanunua, ndio maana leo wamekubali hata kwenye mikutano yao. Wengine hawaendi kwenye mikutano, wanaenda kila tawi watu wanne. Wale wamenunuliwa, wanasambaza kadi. Mtu ana kadi kwenye mkutano wa uzulia, hana mamlaka kufanya chochote. Kadi hiyo inakuwa ya nini? Maana hata kadi ya kliniki ina thamani.
Sehemu ukitaka kuomba cheti cha kuzaliwa labda unaenda kupeleka kadi yako ya kliniki, baadaye unaenda kupewa cheti, unafanya nini na mambo mengine. Haya, wao kadi wanazopewa wanafanyia nini? Lakini yule bwana kwa ubepari anayeutumia na uongozi wa kibabe kawashawishi wanaenda kwenye mkutano watu wanne kila tawi, wengine hawana mamlaka. Kwa nini asizungumze hilo? Sasa tumwambie Simba Sports Club, klabu ya watu wanaojielewa. Simba Sports Club, klabu ya watu wenye uweledi sana. Hatuna mgogoro kama anavyosema yeye, na tumwambie hatujapenda alichokifanya. Na yeye sio rais wa vilabu, labda vilabu vya pombe, pombe ya mbege huko Moshi, ila sio klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu yeye kama rais wa klabu, yeye tuna uhakika ndo aliyeshiriki kufanya kampeni, si mechi tusicheze Benjamin Mkapa fainali. Na hata tulivyoenda Zanzibar kawatuma machawa wengi wamekuja kutusaliti ili tupoteze mechi, na mechi imeisha. Watanzania wote mashahidi wameona machawa wake wamevaa jezi zao na wanashangilia sisi kukosa ubingwa wa shirikisho. Tumecheza fainali mbili, fainali moja Morocco, tumeona viongozi wa serikali, tumeona viongozi wa TFF, tumeona viongozi wa idara yote. Yeye kama president wa vilabu Morocco alionekana. Morocco mbali, tumecheza fainali Zanzibar, president wa vilabu fainali kaonekana. Sasa sijajua rais yule wa vilabu, ndio maana nasema rais wa vilabu vya mbege, ila sio rais wa vilabu vya mpira. Na si klabu yetu sio ya mbege, si klabu yetu ya mpira. Tumwambie Engineer Hersi aongoze, anawapa supu bure, sio Simba Sports Club. Awazungumzie, anawapa supu bure, sio Simba Sports Club. Simba Sports Club ni klabu ambayo inajielewa na inajua inachokifanya. Iwe mwanzo iwe mwisho kuzungumzia Simba Sports Club. Ana vilabu anavyoviongoza, akawaongoze wauza mbege, sio Simba Sports Club. Tunamwambia kauli yake ile ya siku ile iwe ya mwisho kuzungumzia Simba na iwe ya mwanzo kuzungumzia Simba. Atafakari mikakati yake. Simba tunaielewa na tunajua kila kitu tunachokifanya. Tumepata heshima ya kuwa mashabiki bora. Kama tungekuwa tuna migogoro tungepata tuzo ya mashabiki bora. Klabu gani katika CECAFA imechukua tuzo ya ushabiki bora? Kwa nini tuna migogoro hapo tumechukua tuzo? Asichafue brand ya klabu ya Simba. Asichafue mwekezaji wa klabu ya Simba. Tunajua kuna mgongano wa kibiashara. Kama ametumwa na mtu ambaye anamtumikia, asitutumikie Simba kwa vitu vyake vya ajabu. Simba klabu hatari sana. Tumwambie kijana achunge mdomo wake, afanye mipango yake. Simba ni taasisi na inayojielewa na hatuhitaji mawazo wala mchango wa aina yoyote kutoka kwake, kwa sababu yeye ndio anasababisha brand yetu ishuke. Kwa hiyo wana Simba, katika hili tuseme Engineer Hersi ni adui namba 1 kwenye Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Nashukuru.